Yaani Embu mumeamua? Yaani Embu mumeamua? Yaani Embu mumeamua? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kitendawili ama ni hasla? Ni kitendawili ama ni hasla? Ni kuzimia ama ni UDA? Harambee! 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 UDA! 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 Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Hey, wangwana wa Embu, kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani Embu. Nataka niwashukuru tena kwa sababu tulikuja hapa tukaomba kura zenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi. Mimi nataka niseme asante sana jameni, asante sana. Ndio sababu tukaunda serikali ya Kenya. Tumejenga barabara nyingi Kenya, karibu kilomita 10,000, zikiwemo karibu kilomita 250,000 hapa Embu. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima karibu watu milioni 8.5, zikiwemo zile za hapa Embu karibu watu 120,000. Tumepanga mambo ya elimu ya watoto wetu hapa Embu. Vile vile tumejenga technical training colleges 4 kwa sababu tunataka vijana wa Embu wapate masomo ama mafunzo ya ufundi, teknolojia na taaluma zingine. Ndio wakati tunapanga mambo ya elimu na mambo ya kazi ya vijana wa Kenya, vijana wa hapa Embu wako katikati yao. Tunaelewana jameni? Lakini watu wa Embu mnajua ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine. Muko na hiyo habari? Wewe songesha hiyo microphone hapa kidogo. Tunaelewana? Tunaelewana jameni? Mimi nauliza nyinyi, muko na habari kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine? Muko na hiyo habari? Watu wa Embu muko na habari? Mimi nauliza nyinyi, kama mko na habari, mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Ati Embu mnasemaje? Ati Embu mnasemaje? Mumekataa kupangwa? Mimi nauliza nyinyi, si tuliunda serikali 2013? Si tuliunda serikali 2017? Watu karibu milioni 10, si tuliungana tukatengeneza serikali 2013 na 2017? Mimi nauliza nyinyi, kwani kitendawili alikuwa na sisi? Martha Karua alikuwa na sisi? Si ndio walikuwa wanasema Uhuru na mimi tufungwe huko Hague? Ni kweli ama si kweli? Maajabu ya dunia, watu wa Embu. Ati kuna watu sasa, watu wachache wameenda waketi chini kwa hoteli, sijui wamekunywa nini huko Nairobi, ati wamerudi hapa, ati wanatuambia sisi watu milioni 10 tulitengeneza serikali 2013, tukatengeneza serikali 2017, ati tumekosa mtu ya kutuongoza, mpaka wanaenda kutafuta mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Hiyo ni madharau, si madharau? Hiyo ni madharau ama si madharau? Hiyo ni upuzi ama si upuzi? Hiyo ni matusi ama si matusi? Si hawa watu wamekosea heshima? Yaani tuambiane kweli, watu wa Embu. Yaani ati tumekosa mtu ya kutuongoza kweli? Ati mpaka wanaenda kukodesha ati mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Hapana, hapana, no. Hapana, no, no, no. Sijui kama tunaelewana bwana. Ndio mimi nimekuja hapa na hawa ndugu zangu. Tumekubaliana na huyu Rigathi Gachagua. Tumekubaliana na huyu mrembo wenu anaitwa Cecily Mbarire aka Karinda. Si ndio? Tumekubaliana Na huyu Mukunji, ndio tumekubaliana ya kwamba sawa sawa, tumekubaliana ya kwamba mwaka huu priority number 1 tunaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya maisha. Wananchi wengi wanahangaika, ni kweli ama si kweli? Wananchi wengi wanalala njaa, bei ya unga imepanda, bei ya mbolea imepanda, ya mafuta imepanda, ya petroli imepanda. Ni kweli ama si kweli? Tunasema hivi, njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima. Ndio tumesema ile mbolea saa hizi mnanunua na shilingi 7,000, tutapunguza mpaka shilingi 2,500. Na ile maji ya irrigation mnahitaji na mbegu, tuwasaidie wakulima waweze kuzalisha mazao zaidi. Wakulima wakizalisha mazao zaidi, tutatumia kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya wakulima, na wakulima watatuzalishia chakula ya kutosha. Chakula ifike hapa sokoni ikiwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Jameni, watu wa Embu tunaelewana? Watu wa Embu tunaelewana? Mimi niwaulize, kabla ya handshake bei ya mbolea ilikuwa shilingi 2,800. Leo kwa sababu ya handshake bei ya mbolea ni shilingi 7,000. Ni kweli ama si kweli? Kabla ya handshake bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Leo bei ya unga ni shilingi 230. Ni kweli ama si kweli? Hawa majamaa wameharibu wajaribu. Wameharibu wajaribu. Kitendawili aende nyumbani asiende nyumbani? Kitendawili aende nyumbani asiende nyumbani? Mnasema kitendawili aende nyumbani? Mimi nauliza nyinyi, mnataka kitendawili aende akirudi ama aende akiendanga? Ati mnasema aende akiendanga? Akiende akiendanga? Mimi nauliza nyinyi, jameni, ngoja kidogo, sikizeni marafiki zangu. Shida kubwa ya hii mambo ya njaa, tangu Kenya iwe huru, bei ya unga haijawahi kufika shilingi 230. Hata 2007, hata 2017 wakati tulikuwa na shida ya unga ilikuwa shilingi 140,000. Lakini kwa hawa jamaa wa handshake wamesukuma bei ya unga mpaka imefika 230, a new record in Kenya. Na mimi nataka niwaambie watu wa Embu, matatizo kubwa ni kwamba hawa viongozi wengine kina Kitendawili na wenzake, hawa ni majamaa hawajawahi kulala njaa hata siku moja. They have never slept hungry, these characters. Nyinyi mnanielewa? Hawa ni majamaa hawajawahi kulala njaa, wanasoma njaa kwa gazeti. They have no idea about how people sleep hungry. Na ndio wamekwama mpaka bei ya unga ikafika mahali ambapo inahangaisha wananchi wengi. Na ndio mimi nawauliza jameni, watu wa Embu, please, the great people of Embu, nawaomba mkubali tutengeneze serikali ambayo inaelewa matatizo ya wananchi wa kawaida. Jambo la pili, vijana wa Embu, vijana wa Embu muko? Vijana wa Embu muko? Nawaomba kwa unyenyekevu, the young people of Embu, nawaomba kwa sababu tunataka kutatua tatizo la ukosefu wa kazi Kenya. Hapa Kenya tatizo la ukosefu wa kazi sio mambo ya mchezo tena. Tuko na vijana zaidi ya milioni 5 wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree, lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na tumeongea mambo ya kazi uchaguzi baada ya mwingine. Tumesema kama Kenya Kwanza, this year for the first time we are going to have a Marshall Plan to make sure we deal decisively and firmly with the issue of unemployment in Kenya. Na ndio tumesema Mnanielewa jameni? Tumesema kwa manifesto yetu kila mwaka tutaweka bilioni 200 ili tuweze kutengeneza textile industry, leather industry, wood industry, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana awe na ajira, ajisimamie na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Please, let me repeat. Wacha nirudie. Nimesema hivi, because youth unemployment is a crisis in Kenya. We have said we have 5 million young people who today are out of school and out of college and they have no jobs. And 600 young people always join the labor market every year. That is why we are saying, as Kenya Kwanza, for the first time, we will have an employment master plan. We are going to deploy 200 million shillings every year to develop our textile industry, our leather industry, our wood industry, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, so that we can create enough jobs for the young people of our nation and make sure we tap their talent, their knowledge, their expertise, so that they can help us drive our country. Jameni, please, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tunaelewana? Nyinyi mnajua wale tunashindana na wao hawana mpango. Kwani ule mtu ya kitendawili ni mgeni kwetu? Tunamjua ama hatumjui? Mkiona huyo mtu ako na mpango, ako na sera, ako na plan, hata akikuja hapa Embu, si atakuja tu aanze ile maneno yake, vijana tibim, vijana tialala, vijana ria, alafu aende. Mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, tukiendelea na hii hekaya ya Bunuwasi ya Tibim na Tialala, si dunia hii itakuja kukwama? Si hawa vijana wetu watazama? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, please, the young people of our nation, makinika wewe kama kijana wa Embu, make informed choices. Wakati unaenda kupiga kura, usipige kura kiholela. Piga kura mahali kuna mpango ya wewe kupata ajira, ujisimamie, uweze kusimamia familia yako. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na mimi nikiwaambia wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Na wewe mtu ya Embu nikikwambia ati huyu mtu ya kitendawili hana agenda, na huyu mtu ya kitendawili ni project, na huyu mtu ya kitendawili ni puppet, kwa sababu yeye anasukumwa na watu ambao wanataka kumtumia kwa mambo yao ya kibinafsi, na ndio kwa sababu hana agenda. Si nilimngojea pale kwa debate? Alikuja? Alikuja? Si aliingia kwa nyasi? Si aliingia kwa kichaka? Kwa sababu hana mpango na hana sera na hana plan ya kupeleka Kenya mbele, na he doesn't have a coherent plan on how to take Kenya to the next level. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Embu, mtu mwenye kutoroka interview anaweza kupambana na hii mambo ya Kenya? Kenya tuko na madeni imefika trilioni 10. Tuko na vijana milioni 5 hawana ajira. Tuko na Wakenya wako milioni 15 wako kwa CRB. Tu bei ya unga imefika shilingi 200. Bei ya mbolea imefika 7,000. Mtu ya kutoroka interview atawezana na hiyo kazi? Atawezana na hiyo kazi? Na unajua alijaribu kusema, wacha niwaambie, ati alijaribu kusema ati hakukuja kwa interview ati kwa sababu ako na shida na mimi. Sasa mimi namwambia wewe bwana Kitendawili, wacha utapeli, wacha ukora. Pale kwa interview Wakenya milioni 30 walikuwa wanangojea kusikia. Kama uko na shida na William Ruto, wewe uko na shida gani na Wakenya milioni 30 walikuwa wanangojea wewe kwa interview? Ni ukora si ukora? Ni utapeli si utapeli? Wewe bwana Kitendawili, wacha kutafuta visingizio. Sema hukukuja kwa interview kwa sababu wewe ni muoga, hutaki kuulizwa maswali, hautaki kujibu mambo ya KEMSA, hautaki kujibu mambo ya corruption, hautaki kujibu mambo ya state capture, hautaki kujibu yale maswali ambayo Wakenya wanataka kujua. Wewe umehepa kwa sababu wewe ni kibaraka na wewe sio candidate.
Kuna mtu nyuma yako, lakini tunakuambia tarehe 9 mwezi wa 8 utajua haujui. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Tumekubaliana? Watu wa Embu tumekubaliana? Ya tatu tumesema wera ni wera. Si mumesikia? Si tumesema kila mtu, wewe ambaye unafanya biashara hapa madukani, wale wanafanya kule masokoni, hawa wanafanya hapa bodaboda, tumesema mwaka huu vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa kama Kenya Airways, tutaweka vile vile pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini. Yes. Na tumesema tunaweka Hustler Fund ya micro and small enterprise, pesa ambayo hautahitaji kuwa na security ama hautalipishwa interest, kwa sababu tunataka kuinua biashara ya kila mtu, ndio tuwe na Kenya yenye iko na usawa. Wewe mtu ya Embu, nataka nikwambie, you will not require a title deed, neither will you pay interest. Ile utahitajika ni uwe member ya SACCO ama uwe member ya cooperative ama uwe member ya kikundi, utapata pesa ya kuinua biashara yako, ndio tuwaokoe kutoka mashylock na tuwaokoe kutoka Fuliza. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Na pia tuweke heshima, kwa sababu unajua hii Kenya kuna madharau mingi, kuna watu wako na kiburi mingi. Simulisikia hawa watu wa kuzimia ati walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda, ati kuna wakora wengi. Si tuliwakataza? Ati the same characters. Simusikia huyu mtu ya kitendawili ati alikuwa anasema atafunga biashara ya mtumba, ati wanauza nguo ya maiti. Huyo kitendawili ni wazimu ama si wazimu? Mimi nauliza wewe, kwani iko makosa mtu akiuza nguo ya mtumba? Iko makosa? Si hata magari mtumba inakuja inauzwa na Kenya inasonga mbele. Namwambia bwana Kitendawili, tafadhali punguza madharau kidogo. Yes, wapunguze madharau kidogo. Hata kama nyinyi mmezaliwa mnavalishwa suit na nini na nini, sisi tunaovaa mitumba hata sisi ni Wakenya. Sisi hapana refugee, na sisi si masquatter, na sisi si wageni wa mtu. Na tafadhali mtatuzoea kwa sababu hatuendi mahali. Hii Kenya tuko, we are not living. Ama kuna mtu atahama kwa sababu amevaa nguo ya mtumba? Kwani tutahama hii Kenya? Hawa jamaa watapunguza madharau kidogo. Sijui kama tunaelewana. Na nishawaambia, mimi nikisimama hapa William Ruto, mimi nimelelewa nikivaa nguo ya mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi leo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ama ni aje? Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nawaambia watu wa Embu, msikubali hawa watu watuuzie madharau, waseme ati kwa sababu wewe ni unafanya biashara ya mtumba ati wewe si wa maana. We want to tell them this country is a country that we are going to make it an equal country, equal opportunity for everybody. Na ndio sababu tunataka kuondoa madharau, tuwe na Kenya ambayo mtoto wa kila mtu, hata kama ni mtoto wa ule jamaa anauza mitumba ama yule jamaa anafanya bodaboda, kesho anaweza kuwa mtu wa muhimu katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? So msikubali watu wa Embu, mimi nawaambia, and I am a witness, mtu asiwadharau, mtu asikudunishe, mtu asikuweke chini ati kwa sababu umetoka mahali ambapo hapajulikani. Hata Yesu hakujulikana, lakini alikuja kuokoa hii dunia yote hii. Ama namna gani watu wa Embu? Tunakubaliana? Tutakataza hao watu wa mambo ya madharau? Tutawakataza? Tutawakataza tarehe 9 mwezi wa 8, na wakiendelea tutakutana na wao kwa debe, alafu watatuambia kama kuna kura inavalishwa mitumba. Kwani iko kura inavalishwa mitumba siku ya kupiga kura? Si kura ni kura? Ama mnasemaje? Tuko pamoja watu wa Embu? Tumekubaliana? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Embu, kama mmekubali tuunde hii serikali pamoja. Mmekubali tuunde pamoja? Hebu nione wana wanasema tumekubali, tumekubali, tumekubali. Harambee!
Harambee! Harambee! Na huyo mtu ya kitendawili, si mmeona ameanza kuleta ile mambo yake ya ukora? Ameanza kusema ako na shida na IEBC, sijui ako na shida na Chebukati, sijui ako na shida na nani, kwa sababu anataka kutuletea ukora, kwa sababu ameona hana kura ya kutosha. Mimi namwambia bwana Kitendawili, mara hii hatuwezi kukuruhusu ulete fujo, hauwezi kung'oa reli, hauwezi kupanga maandamano, hauwezi kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani, ndio? Ama mnasemaje? Na unajua kwanza huyu mtu ya kitendawili amesumbua sisi sana. Alisumbua Moi mpaka karibu apindue serikali yake. Akakuja akahangaisha Kibaki, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo. Ndio huyu amekuja amekoroga Uhuru mpaka siku hizi Uhuru hajielewi. Kweli ama si kweli? Unajua siku hizi Uhuru anafikiria ati kitendawili ndio alimsaidia. Mimi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru alikuwa anahitaji watu wa kusimama na yeye, si sisi ndio tulisimama na Uhuru Kenyatta? Kwani kitendawili amewahi kupigia kura Uhuru Kenyatta? Martha Karua amewahi kupigia kura Uhuru Kenyatta? Huyo kitendawili amekoroga rais wetu, hajakoroga? Si amekoroga mpaka bei ya unga imefika shilingi 230 na bei ya mbolea imefika 7,000. Tafadhali munisaidie tupeleke huyu kitendawili nyumbani, amekoroga watu wengi. Si hata juzi, si muliona hata Kalonzo? Si Kalonzo alikuwa running mate yake? Si amemzungusha Kalonzo mpaka anamfanyisha interview, akamwambia alianguka interview, mpaka nywele ya Kalonzo imeisha kwa kichwa. Tafadhali jameni, huyu kitendawili amekoroga watu wengi, hajakoroga? Ametusumbua, hajatusumbua? Naomba nyinyi tafadhali mnisaidie tupeleke huyu mtu nyumbani awache kusumbua sisi. Hebu mtanisaidia? Mtanisaidia? Tupeleke kitendawili nyumbani, aende Bondo na aende akiendanga, aende akiendanga, aende akiendanga. Hebu nione wale wanasema aende akiendanga. Wacha nimuite ndugu yetu Deputy Captain wetu Rigathi Gachagua.
He nĩ ndamũrutĩra ngũbia andũ a Embu. Andũ a Embu nĩ inyuĩ mũkaumĩra nĩ kwenda njamba ĩno ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, ĩno ĩrahĩtwo, nĩyo mũrenda, ĩno nĩ ĩno angatio angatio angatio. Nĩ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto, William Samoei Ruto. Watu wa Embu, chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Ile ya Soa, ile ya Mukunji, ile ya Barire, ile ya Kariuki, ile ya Double N. Harambee! UDA! Twauga UDA mukauga wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Twauga wĩra nĩ wĩra mukauga mbeca mũhuko. Wĩra nĩ wĩra. He andũ a Embu nĩndamũrutĩra ngũbia. Mama nĩ ngũkoma wega. Gĩkĩ gĩthurano nĩ gĩathira. Njamba nĩ ĩno. Ithe tiguo? Tumeona rais wetu pale Nakuru akiwa na wazee akisema tulikuwa tumemuuliza, si alisema kumi kumi, si amepinduka? Uhuru ni muongo, si muongo? Uhuru ni muongo, si muongo? Kati ya William Ruto na Uhuru, nani muongo? Nani muongo? Wewe Uhuru Kenyatta ulidanganya watu wa Embu 2017 wakakuchagua. Amekuja hapa tangu 2017, amekuja hapa na ameenda Kisumu mara 17 pahali ya kupigiwa kura. Amechukua barabara yote amepeleka Kisumu, amechukua maji amepeleka Kisumu. Uhuru ni muongo, si muongo? Wewe Uhuru Kenyatta, tafadhali kuwa na heshima. Unamwingilia huyu William Ruto Na huyu William Ruto, isipokuwa ni yeye, hungekuwa rais ya Jamhuri ya Kenya. Tunakuuliza rais wetu, ukuwe muungwana. You are the most ungrateful man I have ever met in my 57 years of life. Huyu amekusaidia, unaita wazee kumtukana na unaita wazee kwa shamba yako. Kama unaamini unataka kutukana Ruto na kumuingilia, hapana ita wazee na kuwahonga pesa. Kuja hapa, hebu utukane yeye mbele ya wananchi. Harambee! Tumwire oke guku arume njamba ĩno nĩguo arume njamba ĩno oke agerie atige gwĩta athuri au akamahenia. Wewe rais wetu, kama unaamini maneno unasema, hapana ongea ndani ya Ikulu, hapana ongea kwa shamba yako Gicheha. Kuja hapa ground ukutane na raia mondo kwa mondo. Harambee! Ya mwisho, si mzee Kitendawili anasema ataleta fujo, ajiapishe. Mimi nimemuomba huyu kiongozi wetu William Ruto, tafadhali, hii mzee alisumbua Mwai Kibaki akamkaribisha kwa serikali, akauzia Uhuru Kenyatta uoga, akatoa fujo, na kwa sababu Uhuru ni mtoto ya Cerelac akaingiza baridi, akanunua uoga. Wacha nikwambie wewe kitendawili, mwaka huu huna bahati. Wewe William Ruto, kaa kando. Dawa ya kitendawili ni mtoto ya Mau Mau Rigathi Gachagua. Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Njamba neno andũ a Embu, mũndũ wa Ngai ti kwĩyaria ona ni ndiakĩmũhoya wĩra nĩ mũkanyandĩka nĩ ndamũhoya nduĩke ndungata yanyu, nduĩke kanda ya moko ya njamba ĩno ndĩmũrutĩre wĩra, nĩ mũkahe wĩra. Nĩ andũ aigana marauga Rigathi wa Gachagua na William Ruto? Asante.
Si mumesikia tumekuja kuomba kura yenu jameni? Mutatupatia kura zenu tarehe 9. Pia naomba kura ya huyu mrembo anaitwa Cecily Mbarire. Tafadhali. Huyu mrembo jameni, naomba kura ya aka Karinda aka. Si huyu anatosha kuwa gavana? Karinda anatosha ama hatoshi? Mbarire anatosha ama hatoshi? Hebu nione kura ya Cecily Mbarire, nione kura ya Cecily Mbarire. Tumekubaliana na mjumbe wetu Kamukunji jameni, mjumbe wetu Mukunji, huyo Mukunji anatosha ama hatoshi? Huyo Mukunji anatosha ama hatoshi? Eh? Huyo jamaa anatosha? Anatosha. Na MCA wetu hapa anaitwa Swale. Wapi Swale? Simama hapa. Swale anatosha ama hatoshi? Swale anatosha ama hatoshi? Jameni, tumekuja kuomba kura ya hao wangwana. Na Kariuki, wapi ndugu yetu Kariuki? Wapi Kariuki ule seneta wetu? Huyo Kariuki anatosha ama hatoshi? Wapi nduru ya Kariuki jameni, tumekuja kuomba kura yake. Na mama wetu Double N. Wapi mama wetu Double N jameni? Aka kamrembo anatosha ama hatoshi? Aka kamrembo anatosha ama hatoshi? Hebu nione kura ya mama county, ya mama county, ya mama county. Double N. Tuko pamoja ndugu zetu watu wa Embu. Tulisema hivi, hatuwezi kukubali ifike tarehe 9 kabla hatujafika hapa Embu kuonana na nyinyi macho kwa macho. Wacha nimuulize Cecily Mbarire awasalimie.
Watu wa Embu, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi nataka kuwashukuru kwa kushikilia Deputy President William Ruto. Na ningetaka nikisema enough is enough, museme freedom is coming. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Na nataka kuambia Uhuru Kenyatta ambaye tulifanyia kazi kwa mapenzi mingi kwamba tumechoka na huyo kitendawili wako.
Na sisi watu wa Embu, president wetu ni William Samoei. William Samoei. Enough is enough. Enough is enough. Asante sana, mbarikiwe na mutikariganirwe ni Karinda. Asante sana, asante sana. Thank you.
Haya, wapi nduru ya Mukunji? Getonga Mukunji.
Haya, haya, Kirimari oye! Kirimari oye! Ai, nyinyi ni watu wa nguvu bana. Mimi nawavulia kofia. Nikisema form ni kujituma, mnasema na hustler. Mko tayari? Form ni kujituma. Form ni kujituma. Nikisema form ni kujituma, mnasema na Mukunji na mnachapa hivi mpaka Azimio wazimie kabisa, si ndio? Form ni kujituma. Form ni kujituma. Your Excellency, tunakupenda sana, tunakupenda zaidi. Mimi sitaki kuongea sana, nataka kushukuru His Excellency the Deputy President. Nilikuwa nazunguka huku nikiwaambia nataka kuanzisha free feeding program ya watoto wa primary and day secondary schools. Your Excellency amechukua hiyo katika manifesto ya UDA na itafanyika kila mahali Kenya mzima. Ya pili, Your Excellency, hapa kuna hustlers wengi sana. Kuna hustler wa malori, hustlers wa miraa, hustlers wa sokoni, hustlers wa bodaboda. Hawa watu wote, Your Excellency, wamengoja Hustlers Fund kama kitu ingine. Mnangoja Hustlers Fund? Wapi wanangoja Hustlers Fund? Tafadhali pigieni Mukunji kura ndio tuweze kunyorosha Manyatta. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Haya, tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Kariuki ambaye anatafuta kiti ya seneta. Wapi nduru ya Kariuki jameni?
Halo, halo, UDA! UDA! Asante sana. Mimi naitwa Dr. David Kariuki. Mimi ndiye nasimama na kiti ya seneta na chama ya UDA. Rais wetu ambaye anaingia, umepata jeshi hapa. Nataka kukuhakikishia kwamba tuko na wewe, tukiwa na Mukunji hapa, tukiwa na my brother Swale na wale wengine, tutakufanyia kazi ili uingie kwa Ikulu. Mimi nawaomba kura mwezi 9 mwezi wa 8. Asanteni sana, nikiwa senator wa Embu County. Thank you.
Tuko na mama wetu Mama Double N. Wapi nduru ya Mama Double N?
Harambee! Harambee! Asante sana naibu wa rais ambaye ni rais wetu wa tano kuanzia tarehe 10 mwezi wa 8. Na twoka kuga guku mwena wa Embu County, raundi hii ni deputy president wetu Ruto ambaye atakuwa rais wetu. Kweli ama si kweli? Watu wa Ruto hapa juju, watu wa Ruto hapa juju, hapa juju, watu wa Dapueni hapa juju. Tunasema raundi hii ni Dapueni mapema mapema na baune bato.
Mapema. Haya, wapi nduru ya Swale?
Kirimari swa, Kirimari swa, Naruto swa, weka mkono hapa, Naruto swa, Naruto, Kirimari, Rigathi, Rigathi, Karinda, Karinda, Rigathi. Naibu wa rais, hii kiti tuko nayo, naibu wa rais, hii kiti tuko nayo, tuko nayo. Tuko na rais wa UDA. Si unaona vile Rigathi alinyorosha Martha kule? Hivyo ndio tunawanyorosha hapa mapema mapema tarehe Kirimari. Thank you so much, naibu wa rais.
Tuko na ndugu yetu jana, jameni, mkumbuke tu tuko na spika wetu Justin Muturi, tuko hapa.
Na John Muchiri, mjumbe wetu immediate former MP. Alafu tuko na Karemba, wapi ya Karemba? Sawa sawa, jamani, tumekubaliana kwa sababu bado tuko na mkutano mwingine kule Keretere na karibu inakuwa usiku, lakini tutarudi, sio? Tutarudi. Tumekubaliana tutembea pamoja. Mondegi. Haya, huyu muungwana anaitwa Mungiki, anatafuta kiti ya seneta, si ndio? Nafikiri amehustle sana. Basi asanteni sana wangwana wa Embu, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya